E bwana we, picha yetu inaanza mwaka 1944 katika falme ya kichawi. Falme hiyo ambaye ilikuwa inamuuguza binti mfalme ambaye alichaguliwa kuiongoza nchi yao, lakini binti yule aliumwa sana, hata mfalme alikata tamaa na kusema mwanangu iko siku atazaliwa kama bwanadamu na atarudi tena kuwa jini. Tunakuja wakati wa sasa. Hapa anaonekana Ophelia akiwa na mamake Carmen wakiwa ndani ya gari, na mama huyu ni mjamzito. Mara ghafla kichefuchefu kinamshika na gari zile zinasimama na mama anaenda kutapika. Lakini hapa Emilia analiokota jiwe la sanamu ambalo limedondoka na jiwe lile lilikuwa limechongwa mfano wa jicho. Emilia alirudisha lile jicho pale sehemu yake ilipokuwa, na Barale ama Senene alitoka ndani ya jiwe lile na ikawa salama kwa mamake na kichefuchefu ikampungua. Lakini baada pale yule Senene ama Barale aliendelea kufuatilia ule msafara unaelekea wapi, maana kila kitu kiliandikwa na kila kilichoandikwa kitakuwa. Huyu hapa ndo Vidal, yeye ni amiri jeshi mkuu ambaye ni babake wa kambo Emilia. Hapa walisalimiana na kumpa heshima bora na baba kumpa mikazo, kumwambia bwana utulie na uache vurugu zako. Huyu anaitwa Marcel. Marcel yeye ni mlinzi ama ni mwanadada ambaye anaambiwa amwangalie Emilia kila hatua, lakini yule Barale alikuwa anazidi kumvuta Emilia, lakini hapa Marcel kwa kuwa amegewa uangalizi mkubwa akamchukua. Lakini yule Barale bado tunamuona anaendelea kumfuatia Emilia. Hii huyu ni nani? Lakini hapa tunamuona mzee akiwa na vijana wake wa kazi wakipanga ratiba nzima, lakini huyu Merced anaangalia ile ramani ambayo wenzao wanapanga vita, na huyu hapa ni Daktari Feleo alikuwa anawapa dawa huyu mama na pamoja na Emilia bado apata hata kidogo, at least wapate kulala. Na walipotoka hapa, yeye na mwenzie huyu mfanyakazi wakaanza kuongea na kupeana kiboksi. Yaani Marcel na huyu mzee Feleo daktari wanaonekana kama kuna jambo ambalo analijua, na Emilia aliliona kila kitu, na kurudi alipolala kwenye kifua cha mama yake. Kwa mbali anahisi ule mtoto tumboni akicheza na akamwona kama mtoto wa kiume, na akamwambia hakika ua jekundu lina neema yake, lakini ua jeusi litaleta mwagiko mwingi wa damu. Mtoto huyu kama ana maono ya kuona kitu ambacho kinakuja ama kitu ambacho kinataka kutokea. Lakini imefika hapa, dokta alikuja kutoa ripoti kumwambia bwana, mtoto wako anataka kuzaliwa ni wa kiume na mtoto yuko karibuni anaweza akazaliwa. Mwenyekiti ama askari mjeshi mkuu akamwambia hamna shida, kila kitu kiko sawa. Lakini hapa kuna watu wawili wamekamatwa, mtoto na babake, wanajitetea, jamani, sisi tulitoka kuinda sungula, lakini hawa hapa kutokana na wanajua ni magaidi ambao wamekuja kuvamia hapa, wakaambia jamani, wasachini hawa. Na walipowasachi wakakuta bunduki, mzee akawapiga sana na kuwaua, na mwisho wa siku akachukua bunduki akampiga yule baba mwenye yule mtoto. Lakini punde so punde waliposaka vizuri walikuta kweli sungula ametoka kuwindwa, wakaona ah, kwa nini nimeshindwa kusachi vizuri hapa? Lakini matokeo yale huyu Emilia kama anayeona, lakini kumwona Barale yule amekuja tena, na mwisho wa siku yule Barale akajigeuza na kuwa mtu na kuanza kumvuta Emilia. Emilia alimfuata Barale yule mpaka sehemu ambayo Barale yule amemleta, lakini hapa anakutana na kiumbe cha ajabu ambacho kimetoa Barale wengi kwa wingi. Huyu anaitwa Fauni, akamwambia hao ni watu ambao wanaishi na hao ndio falme ya kwako. Wewe ni binti wa kifalme ambao sasa hivi umezaliwa kama binadamu, na ukitaka kuamini kwenye bega lako kuna alama ya mwezi, ina maana wewe ni binti mfalme. Kuanzia leo wewe ni binti mfalme na wewe ndiye ambayo utatufungulia nchi yetu ya ahadi. Yule shetani Fauni ama jini yule Fauni alimpa kitabu cha miujiza. Kitabu kile hakina maandishi yoyote, akamwambia wewe ni binti mfalme na kitabu hiki utakisoma, nenda nacho. Basi Emilia alitoka taratibu hapa asubuhi, tunamuona huyu mfanyakazi amegwa yule sungula na ambao akamtengeneza na kuleta jikoni, huku na watu wakiwa wanaandaa maakuli ya madishidishi. Emilia amechukua kile kitabu ambacho hakijaandikwa chochote, mara ghafla anapokishika kitabu kile kinajitoa michoro mbalimbali na hadithi ya zamani kwamba dunia ilikuwa hivi na mambo yalikuwa hivi. Lakini mamake alikuja akamwambia, bwana, hebu jiandae haraka. Alipojiangalia kweli kwenye bega lake la kulia anakuta alama ya mwezi na kila kilichoandikwa ni kama kweli ambacho utabiri ambao alijua jana usiku. Hapa watu wamekaa katika meza kubwa wanaandaa maakuli, lakini mama alifurahi sana kuona Emilia amevaa lile gauni ambalo amemwandalia ambalo lilimpendeza sana siku hiyo. Marcel alienda kukamua maziwa mengi ili mradi aandae chakula kwa wanajeshi pamoja na hawa watoto ambao ni mkuu wao wa majeshi ndio ambao akajua kazi ya walinde. Lakini Marcel alimwona Emilia akiingia msituni na Emilia akiendelea kusoma kile kitabu chake ambacho amegewa. Lakini hapa kuna vitu vya ajabu Amelia ambacho kwenye kitabu kile anaelekezwa, na alitoa mawe matatu. Yale mawe matatu akaambiwa haya mawe ni ya miujiza, lakini viatu vyake vyote vimejaa tope. Akaona bora kwamba nisanue nguo nivue nisije nikazichafua, na taratibu akaingia, huku vita inaendelea na changamoto zinazidi kuwa.
Hapa wamekutana na watu mbalimbali na baadhi ya chupa za dawa. Hii chupa ya dawa hii mzee aliichukua kwa sababu hawa ni waasi ambao wanaingia katika misitu ili mradi kutaka kupindua serikali. Huyu hapa ni kaka ama ni dada ambaye yeye yupo katika falme hii, lakini wao ni waasi. Emilia aliingia huku ndani na akamkuta kiumbe cha ajabu, akamwambia kula, na mwisho wa siku alipokula kiumbe akacheua na kutoa funguo ya siri ambayo inafungua milango mingi. Emilia alipotoka nje alikuta nguo zake zile alizoweka juu pale zimeloa tope, lakini siku hiyo ilikuwa siku ya mvua kali. Hapa viongozi wa nchi wanajadiliana namna gani wataendelea kufanya, nani anataka jambo hili liendelee, wakafanya chaguzi yao. Lakini hapa mzee akatoa chupa akamwambia, jamani, hakika ya waasi wetu hatuko nao mbali, maana chupa hii tumeikuta katika eneo la tukio. Lakini Marcel kama kuna kitu anakielewa na akatoka taratibu, kuna ishara ya mwanga akatoa, na huku kuna ishara ya mwanga anatoa, na mara walipokutana hapo wakaendelea mambo yao. Lakini mama yake Emilia akuwa hajui mwanae kaenda wapi na ana wasiwasi mwingi. Na hapo akamwambia, mwanangu sijui yuko wapi. Anamwambia baba, akamwambia usijali, mwanao atapatikana. Lakini Marcel alirudi kumwambia bwana, Emilia amerudi, lakini yuko mchafu sana. Mama akamtaka Emilia akaoge na ajitoe tope kwa sababu mkuu wa majeshi yeye ndo mtu ambaye analala naye. Lakini Emilia alirudi hapa na kumwona tena rafiki yake akamwambia, shika hii chaki, kuna jambo inabidi ukalifanya ndani, hilo jambo litatusaidia ili mradi upate kufungua vifungo vyote na milango yote irudi kama awali. Jamaa Emilia akaendelea kusoma kitabu, lakini kitabu kile kikamuonyesha ishara ya ajabu ambayo damu kama inataka kumwagika. Emilia alichanganyikiwa na aliporudi ndani anamkuta mama yake damu nyingi zinamtoka sehemu za siri. Lakini hapa daktari alienda kumwambia mwanajeshi yule, mwambie bwana, hakika mtoto anakaribia kuja. Basi wakawa wanaandaa kitanda kwa ajili ya operation ya kumpokea mtoto, lakini Emilia akawa mnyonge sana, maana yake mama yake inabidi afe mtoto ndio aokolewe, ama mama aokolewe mtoto ndo afe. Hilo ndo swala ambalo sasa hivi Emilia amelisikia kwa mama yake, kama mambo hayo mawili inabidi moja liwe lingine lisiwe. Lakini hapa Emilia alikuwa hana hiyo hai, lakini dada huyu mwana alikuja huku kukutana na padre. Emilia akiwa amelala na kiumbe kile cha ajabu kikamtokea tena. Fauni akamwambia, hakika inabidi ufanye hilo swala na chukua hizi dawa na hawa watu watakusaidia mama yako akae sawa, ila japokuwa tunakupa dawa hizi mama yako apone, inabidi ukaziingilie ndani huko, kuna mlango mkubwa, kuna dawa nyingine inabidi uchanganye, lakini punde unapoenda huko, chonde chonde, usije ukala kitu chochote, naenda kachukue dawa yako upate kurudi. Basi huku tunaonesha hawa watu wanaendelea kupambana na waasi wakiwa wanajipongeza, lakini hapa dokta alikuta mguu wa mwasi mmoja umekuwa tayari mbaya, akasema huu mguu katwe. Emilia anaendelea kusoma kile kitabu na kinamuonyesha miujiza. Alipochora ile chake ukutani, alikuta mlango ukafunguka na kupita, na mwisho wa siku akaika muda, inabidi huku nikae mpaka dakika fulani bini fulani nipate kutoka nje. Emilia aliingia huko, lakini alishakatazwa. Hakika utapoenda huko chiondo usile kitu chochote, maana utapoenda huko utapokula chochote kila itakupa madhara. Emilia alikuta macho yamekaa katika sahani na mwenyewe alikaa aliyekaa pembeni, lakini hapa anaona picha mbalimbali za watoto ambao wameliwa na huyo kiumbe ambao alikuja na akarubuni kutokana na viatu na vile vipepeo ama binadamu wasiokuwa na ukubwa wakamwonyesha, na mwisho wa siku akafungua ule mlango na kutoa kisu kizito. Lakini hapa Emilia kwa tamaa zake anataka tena kula zabibu. Wale viumbe walimkataza, lakini Emilia aliendelea kula, na mwisho wa siku kile kiumbe kikaamka na kuchukua macho yake kuweka mkononi na kuanza kumwangalia Emilia, na mwisho wa siku kamata wale barale watu na kuanza kuwala. Emilia alipoona jambo lile linatokea, akaanza kujitetea maisha yake kutokea kujinusuru kutokana asija kafa, na alipochora kile kipande cha chake kikadondoka chini, lakini huku akazidi kujitahidi kuchora mlango ili mada apate kutoka, na yule kiumbe wa ajabu akawa anamfuata. Haya, tunakuja upande hapa, tunaona waasi wengi ambao kina Pedro, lakini Pedro hapa tunamwona Dr. Ferrari ambaye yeye yupo kule na upande huu yupo, ina maana huyu ndiyo ambaye anatoa siri za huku kupeleka huku. Lakini hapa tena namuona dada Marcel yuko na Pedro wakikumbatiana, ina maana Pedro na hawa naniu jambo lao ni moja, lengo lao kupindua hii serikali. Lakini Emilia alibahatika na kukuta viumbe ambavyo ameelekezwa na yule ambavyo vinaweza vikampona mamake na kwamba akaeka chini ya uvungu pamoja na maziwa. Hapa kamishna anamwambia hakika kuna jambo tumeligundua na watu wetu ambao wanafanya masuala yote haya ya uasi wapo hapa hapa nyumbani, lakini hapa mara ghafla mlipuko mzito unatokea na Bosi mkubwa anaambia hakika mapambano yanaanza. Basi pale pale alishambuliwa na vita zikaendelea kunguruma na yeye akazidi kujitetea. Upande hapa anakuta mambo tofauti tofauti, vurugu zinaendelea, wanajeshi wake wanakufa na mambo mengine. Lakini hapa Marcel anaonekana kama ana wasiwasi na jambo fulani ambalo ni zito sana ambalo linakutokea, na mwisho wa siku anakuta mtu aliyokamatwa yeye anamjua. Mama Emilia na mtoto wake wakiwa wamelala kitandani. Mara siku tunamuona tena baba huko akiendelea kufanya mambo yake na kuendelea kuweka mambo yake sawa, lakini huyu mtu aliyokamatwa kama muasi alijua kipigo kikali sana. Lakini upande hapa tunamuona Emilia amerudi tena akamwambia nashukuru sana mamangu, sasa hivi anaendelea vizuri, na kutoa kibox kimoja kumpa ujamaa. Anamwambia sikiliza, iko inabidi ukae, lakini tulikwambia usile chochote, kwa nini umeenda kula kitu eh? Jamaa aling'ang'a sana na kumwambia hakika tumefanya yote kwa ajili yako, lakini hapa asubuhi askari anaonekana mguu wake tayari umeshakatwa na hakuna chochote alichokuwa nacho. Lakini tena ile alama ile ile ya kichupa ambacho alikiokota kule cha uasi amekuta tena kwa huyu hapa. Ina maana dokta yeye anajua kila kitu. Jamaa alipopimisha akapata majibu moja kwa moja kama daktari sio mtu mzuri, bali daktari ni mtu mbaya. Na kutoka moja kwa moja kuja chini ya uvungu wanamkuta Emilia akiwa na viumbe vya ajabu. Baba alimwambia hivi viumbe vya nini unaviweka huku ndani? Maana wewe unaamini uchawi. Kumuonyesha mama yake, anambia mama, hiyo ni dawa ambayo inakusaidia wewe usipate matatizo. Mama akabisha, akachukua ule uchawi akautia ndani ya moto. Lakini punde si punde ilipofanya vile, tumbo nalo likadondoka na mtoto akaanza kutoka kwa haraka sana na mama kupoteza maisha. Hapa yale maneno ambayo mtu ukiambiwa usifanye kitu fulani basi unalipia. Basi mama akalipia kwa ubishi wake. Na upande wa hapa dokta anataka kukimbia, naye alishtukiwa, naye aliuawa moja kwa moja. Na mwisho wa siku wakamjua kama daktari ni msaliti, lakini bado hawajamjua spy mwingine ambaye yeye anatoa siri hapa ndani na kupeleka nje kwa watu wabaya. Wakakaa na wakampokea mtoto vizuri, lakini kipindi hiko mamake Emilia alikuwa tayari ameshapoteza maisha, yani amefariki dunia baada ya kumwaisha siku ambazo sio zake, na hapa wakafanya mazishi makubwa. Lakini Emilia alipomaliza mazishi tu akachukua dawa ya kumfanya hubaba alale ili ikiwezekana yeye aondoke. Basi hapa akiwa kuna Marcel, mzee kamishna mkuu wa polisi, anamwambia hakika bado kuna mtu ambaye anafanya uasi na hayuko mbali, kwa sababu hii ishara hii hapa si mara ya kwanza kuiona, na maana muda mwingi tu nilikuwa bado sijashtuka, lakini sasa hivi kuna jibu nimelipata. Marcel baada ya kujua na mimi nitakuja kushtukiwa, taratibu alikuja kumfuata Emilia na kumtaka Emilia waondoke ili mradi aweze kumsaidia maisha yake asife. Hapa usiku mvua kali zikiwa zinanyesha na akitaka kutoka, mwisho wa siku akakamatwa. Na alipokamatwa Emilia alirudishwa katika kitanda chake na kwamba mtulia hapo, na huku manyanyaso yakiendelea na mateso. Lakini mzee aliwaambia nitawafanya kitu kibaya, lakini ghafla mzee alichomwa kisu nyuma mgongo. Lakini alimchoma kisu sio mwingine ni Marcel. Alipomchoma kisu mgongoni na akamchana mdomoni. Na hapa akiwa mzee wa polisi anakuja, hajui kijana wake anaendelea, ameona bosi wake damu zinatoka, akamwambia kimbizeni haraka mkamkamata na mumlete. Haya, Marcel aliletwa hapa, lakini ghafla watu wanakuja, kakake na yule binti wanaingia kumsaidia tena kwa mara nyingine, na ushindi unahamia kwao. Pedro amekuja amemsaidia vyema dada yake Marcel, lakini hapa huyu Emilia creature yule kiumbe anamuita, lakini alijisikia faraja sana kumwona rafiki yake amekuja, kwa sababu sasa hivi ana wakati mgumu sana. Yule kiumbe wa ajabu alimwambia, chukua tena ichaki, ichaki itakusaidia kuchora mlango sehemu yote na kupata kuondoka. Huku mzee yeye anaangalia majeraha yake tu alawapata, lakini leo hata kunywa pombe vizuri anashindwa. Lakini kwa nini ameiona ichaki? Alipona ile chaki akatamani kuamka, lakini hapa kiongozi mwenzie alikuja na kumwambia, bwana kiongozi, kuna jambo tofauti nimelisikia. Lakini Emilia alipata fursa hiyo kwenda kutia dawa katika kinywaji cha yule mzee na kumchukua mdogo wake. Lakini mzee hapa alipokunywa ile dawa tu nguvu zikaanza kuisha na usingizi mzito akaanza kupata, yani akaanza kushota mpora mpora kama mlevi aliyokunywa gongo nyingi. Kumbe aliwekewa dawa za kummaliza nguvu, lakini kipindi kile anakimbia na mzee anamfuata nyuma, japokuwa hana nguvu ya kutosha. Lakini Emilia alikimbia, alikimbia, mwisho siku alikutana na kile kiumbe cha ajabu na kumwambia, sasa hivi kile kisu kinabidi kifanye jawabu lake, inabidi umtoe sadaka huyo ndugu yako ili mradi upate kufungua mlango wa kwetu wa kuzimu na turudi nyumbani. Emilia alikataa kusema, huyu ni mtoto mdogo, nimemsaidia, nimemuiba huko, lakini sikujua kama masharti yao utanipa. Lakini hapa baba yake anapokuja alimchukua mtoto wake na kumpiga risasi yule binti mdogo Emilia. Lakini hapa wanakuja kina Naniu, wanakabidhiwa mzigo, yani Marcel pamoja na Pedro, anaambia chukueni, maana nyinyi ndio ambao mnapigania uhuru. Lakini na yeye aliuawa pale pale.
Na hapa anaonekana Emilia amelala katika kisima na damu nyingi zinamdondoka, na mwisho wa siku damu zile zinadondoka ndani ya maji na kumbukumbu inarudi tena zamani. Emilia anarudi tena kule kule katika dunia ya kiza ama mfalme, na babake anamwambia, "Nakaribishwa nyumbani, nilijua tu wakati huu utafika na utarudi kama zamani." Haya, huyu ndo Queen, naambia tunashukuru kwa jambo lote lililofanywa, lakini huku tunamwona Emilia ameshakufa, lakini upande mwingine Emilia amesharudi katika maisha yake. Lakini licha ya Marcel analia, lakini Emilia akawa anacheka kwa furaha kwa sababu lengo limeshakamilika. Jamani, kama unapenda movie kama hizi, tafadhali naomba usubscribe, bonyeza alama kengele na tuzidi kuwa pamoja kama familia. Ni mimi hapa Faisal Bash, chao, tukutane katika recap nyingine.